Kutoka kwenye record label kubwa sana kwa sasa ambayo inaitwa African Princess na anawakilisha anaitwa Yammi. Ni miongoni mwa wanamuziki wa kizazi kipya ambao hana muda mrefu sana lakini tayari ameshateka soko la Watanzania hasa kwenye muziki wa mapenzi. Na umesikia jinsi ambavyo analalamika namna hiyo.
Na pia ni miongoni wa mwanamuziki wa kike ambaye wanasema showcase ndo wa kwanza kufanya naye interview.
Yes, sisi tulikuwa wa kwanza.
Tuweke sawa mjomba yule. Enzi hizo. Kayami kale, sio Yammi huyu.
Tumeweka rekodi kwamba sisi ndo wa kwanza kufanya naye interview.
Yes, yeye na Happy wa watu feki. Karibu sana Yammi.
Asante.
Hongera, umependeza.
Asante.
Hongera, unasema umekuwa zaidi ya ambavyo tulikuwa na wewe kipindi kile.
Asante. Yeah, nimekuwa. Sio kama mwanzo.
Kwa huu mwili wako kwanza tuanzie tu hapo. Unafanya aina yote ya mazoezi ama huwa hufanyi mazoezi?
Hapana, sifanyi mazoezi kwa kweli. Bado sijaanza kufanya.
Kwa Yammi huyu ni huyu unafanya diet yoyote?
Vyakula unavyokula nini na nini?
Vyakula vya kawaida. Wali, ugali, ndizi, tambi, ngano, chapati.
Unakula kiasi gani? Maana nafikiria kukutoa out. Sasa kama unakula sana ili nijue mfuko wangu unakuwaje.
Nakula kawaida, si sana. Sili kidogo, sili sana.
Okay.
Katikati.
Sahani ya wali kuku ya kawaida kwenye hoteli unaimaliza?
Eh.
Ah, wewe basi unakula.
Sili sana, nakula kawaida. Nakula kawaida.
Okay, karibu sana Yammi.
Karibu sana.
Asante.
Tulikuwa na wakati mzuri tulipozungumza na wewe, lakini sasa hivi tuna wakati mzuri zaidi kwa sababu kuna upepo, alafu kuna tiririka caustic na vitu kama hivyo.
Vitu vingi sana.
Mtazamaji ambaye hakupata bahati ya kukuona ulipokuja kwenye showcase, tusikie kidogo Tiririka acapella.
Ah. Mapenzi sio mchezo wa ngumi, nipige na kanga au kuni, hata ukinifinya finya haiumi. Naona raha naisoma namba kwa Kirumi, umchezo gani mbona kiuni, hata ukinifinya finya haiumi. Ah, naona raha unajaza upendo mpaka unatiririka tiririri, unanitiririka tiririri tiri tiririririri tiririri, upendo unanitiririka mie.
Tiririka. Tiririka. Tiririri. Tiririri.
Tiririka ndo hiyo
Okay, pia kabla ya hapo najua kuna mtu ambaye anasema kwamba ni Yammi huyu nataka kusikia ngoma yake ya kwanza, ile ngoma ambayo uliimba kwenye showcase hapa kipindi unafika kwa mara ya kwanza. Ngoma kweli ambayo uliimba ikamfanya kumuona Nandy kuona kwenye TikTok ile ambayo uliimba wewe na washikaji zako Magomeni.
ya kwanza. Ah, ile namchukia eh.
Yes.
Hivyo unavyonifanyia hanipendi au namchukia?
Zote mbili ambazo zilikuwa zilitrend kwenye TikTok enzi hizo.
Haya.
Anipende na nichukie.
Hivi unavyonifanyia naomba visijirudi kwako, maana mimi naupenda moyo wako. Nimemuona da umemposti mtu wako, mnaendana sana na mimi so type yako.
Wewe inauma.
Nateswa na baridi silali, naweweseka kulikosa penzi lako dosari, nadhalilika wakunipendeza amekuwa dhoari nyinyi, nataabika zile njozi sizipati nzuri. Oh, hanipendi, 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 hanitaki tena, hanipendi.
Mm. Hani, okay. Mm. Upo mjomba?
Kipindi kile tulizungumza kipindi kile na tukakushauri usiingie kwenye mahusiano. Wewe ni mdogo lakini unaimba nyimbo kubwa sana za mahusiano, mapenzi.
Tena hasa hii Tiririka.
Sisi kwenye Tiririka umeimba vitu vikubwa sana.
Vitu vikubwa sana mno mjomba.
Na tangu tumetoka kuzungumza naye ni
Na kwa mimi nakuachia wewe hapo deal naye kidogo mjomba.
tangu tumetoka kuzungumza naye ni mwaka umepita, miaka miwili. Mwaka
Ndo mimi nadhani mwaka ndo unaenda kuisha.
Mwaka ndo unaenda.
unaenda kuisha.
Yes.
Ah, hongera, umekuwa kwa haraka sana.
Asante.
Nani anaandika?
Sasa bado Tiririka mjomba uliza.
Mbona una haraka?
Uliza Tiririka ile verse.
Nani anaandika nyimbo zako?
Kuna zile za mwanzo zile, kuna baadhi niliandika mwenyewe, lakini Tiririka ameandika Vanilla, msanii wa Kings.
Vanilla Music.
Ila huyu Vanilla mjomba.
Sio kaimba.
Aloandika utu, yes. Kwa kweli anyway, to reserve comment zetu.
Sawa. Ukipokea wimbo kama ule na management inapokea, Mashairi na namna ambavyo tunajua mapenzi ndo kila kitu.
Ndio. Ndio.
Sawa, uwe mkubwa au mdogo, mapenzi ndo kila kitu, ndo yanarun dunia kama King mwenyewe alivyosema Alikiba, mapenzi yanarun dunia, sio? Umeimba vitu vikubwa sana kwenye Tiririka. We mapokeo yamekuwaje kwa wewe mwenyewe jinsi ambavyo unaona?
Tiririka kwa kweli imefanya vizuri sana. Mapokeo yake yalikuwa makubwa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Imeenda mbali yani.
Okay.
Ya, Tiririka imefanya vizuri maana watu walikuwa wananisubiri kwa hamu. Yani after ile Three Hearts nakuja na nini?
Yes.
Kwa yani Tiririka imefanya vizuri kiukweli.
Na ule ukimya ambao ulikaa kwa muda mrefu kidogo, si tulianza kuwa na doubt kwamba inawezekana Yammy Ndo kashamaliza ile Three Hearts, ndo imeshaisha hivyo, baada ya hapo pengine ndo amekufa.
Mashaka. Kashatoka, kashamaliza huko.
Lakini tukawa natiririka na wakati tunajiuliza tena tunaona wimbo mwingine unatoka. Mipango imekaaje kwenye management yako ya kuachia ngoma moja baada ya ngoma nyingine?
Ya, kila kitu kinapangwa kwanza na uongozi. Mimi mwenyewe siwezi kujiamlia tu kwamba sasa hivi natakiwa nitoe nyimbo au hivyo na hivyo.
Okay.
Kwa mimi kazi yangu ni kwenda studio kurecord na kuwasilisha nyimbo kwenye uongozi.
Okay.
Then uongozi utachagua nyimbo, utanishirikisha na mimi, bwana Yammy sisi. Na mimi nikienda studio hata kama nikituma nyimbo kwenye uongozi natuma zile nyimbo ambazo mimi mwenyewe na hata mbili tatu hivi nazifeel, alafu zingine ambazo watu wameniambia kwamba hii ni nzuri.
Unazifeel. Okay.
Kwa natuma kwa pale hata ikichaguliwa yoyote nakuwa nafsi yangu
Imetulia.
Imeridhika.
imeridhika. Kwa pale wakichagua nyimbo wenyewe ndo wanapanga. Bwana hii tuiachie siku fulani hivi, kwa uongozi unapanga pale. Yeah.
Okay.
Uongozi unakupangia studio ya kurekodi au ni wewe mwenyewe feelings zako kwamba kuna producer fulani na touching zake nzuri?
Hapana. Yani haunipangi. Mimi mwenyewe yani nikitaka kwenda studio nasema jamani, nataka kwenda studio, wananiuliza unaenda wapi, ndo nawaambia.
Okay.
Unaambia, okay.
Naenda labda kwa nani, kwa Moko, kwa Mr. Elgino, wananiambia sawa.
Okay.
Okay.
Na toka sasa hivi ni kama unakamilisha mwaka na unakwenda kuja kwenye toka umeingia kwenye game rasmi chini ya The African Princess. So far game ikoje, ikiwa ilikuwa ni kwa bado ni binti mdogo, mapambano, changamoto hapa na pale, ups and down kwa kweli mpaka kufikia mwaka huu zikoje?
Kabla sijaingia kwenye muziki kwanza nilikuwaga naona tu yani yani so yani kawa ni kawaida kawaida, lakini nilivyoingia si kama nilivyokuwa nafikiria, yani kuna ugumu kidogo.
Rahisi. Okay.
Okay.
Yeah,
Ugumu kiasi gani kwa faida ambaye naye binti anataka naye kuja kuimba au kashaanza kuimba ili aone wapi afanye?
ugumu upo kwa namna moja ama nyingine, unatakiwa ufanye kazi kwa bidii, upambane, ujitahidi, yani usiwaangushe mashabiki zako. Yani mimi hofu yangu kubwa ilikuwa ni kukosa nyimbo ambayo mashabiki zangu yani wataridhika nayo. Kwa hiyo nilikuwa na hofu hivyo, afu game la sasa hivi limechangamka. Kwa hiyo lazima uwe yani ni mbio mbio, mchaka mchaka mwingi sana.
Okay.
Moment gani ambayo unaikumbuka toka umeanza career yako ya kuingia rasmi chini ya the Nandy African Princess, kwa kweli huwezi kuisahau, either ni show yoyote au studio session yoyote ile?
Studio session za India. I mean South Africa. Yani mimi na India jamani.
Na yuko kwa haina shida.
Au umepata mchumba India?
Naye
Ehe.
Ndio yule ambaye alipiga naye picha?
Muhindi.
Asante.
Lakini yupi?
Tutamzungumzia baadaye.
Baadaye wewe usijali.
Usijifanye yupi, mimi kuna picha ni moja nimeona huko na jamaa wa Kihindi.
Kwa hiyo moment nzuri ambayo wewe unaifurahia ni studio session za Africa.
South Africa tulienda kufanya session na wasanii mbalimbali kule, wengine wa Nigeria, wa South, sijui wa Marekani, yani wasanii walikuwa wengi.
Kwa nini?
Kwa hiyo nilikutana na watu wengi.
Ilikuwa ni event gani?
Ilikuwa ni nani session, yani ilikuwa ni tour ya kurekodi
Okay.
Okay.
under Ziki.
Under Ziki.
Zik Media.
Yeah. Kwa kule tumekutana na wasanii wengi, tumebadilishana mawazo, hivyo wanakushauri wasanii wakubwa. Nimefanya kazi na, nimefanya kolabo, nimeenjoy, nimetembea South Africa, nimezurulishwa, nimenunuliwa vitu.
Okay. Ta midoli ile. Jamani.
Niko nilienjoy sana.
Okay.
Okay.
Ulijihisi nini kwa sababu kutoka mtaani Dar es Salaam, record label kubwa, sasa unakwenda kimataifa zaidi, unakutana na muziki wakubwa. Nini ambacho ungependa kumwambia mtazamaji ambaye anaangalia sasa hivi?
Ya, mimi kwanza nafurahi sana, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu, yani sikukata tamaa. Kwa hiyo jamani, kama uko mtaani, yani kuna vijana wana ndoto zao kubwa, waendelee yani kuamini kwenye kitu wanacho, yani waendelee kuamini kwenye ndoto zao, wasikate tamaa.
Okay.
Mimi naamini yani ukiamini kwenye kile unachokiamini lazima tu kitakuwa, hata iweje. Mwenyezi Mungu ni mwema siku zote.
Okay. Kwa upande wako TikTok, Instagram, Facebook, mtandao gani ambao kwa kweli huwezi kusahau kwenye maisha yako?
TikTok.
Kwa nini?
TikTok ndio imenisaidia kwanza, maana mimi kabla hata sijaanza Kuimba TikTok nilikuwaga naimba Instagram. Kwa hiyo Instagram kule nilikuwa na mashabiki ndio wananisifia, unaimba vizuri sijui nini nini. Kwa hiyo nilivyomaliza shule ile mwaka jana nikakutana, yani ndo nikaanza sasa kutembea, maana si nilikuwaga na car boarding. Kwa hiyo nilivyoanza kutembea tembea nikakutana na watu waimbaji wenzangu, wengine wanapiga magita, wengine wanaimba hivyo. Wakawa wananishauri imba sisi tukupigie gita, ita make sense. Alafu wakaniambia mbona wewe uposti TikTok? Nikamwambia TikTok yani mimi nilikuwa hata yani hata kwa sababu Kama
Kama hauielewi.
Uielewi.
sielewi, sijai hata kufungua. Wakaniambia fungua TikTok, acha ujinga sijui nini nini, wakanifungulia wao pale kila kitu. Kwa ile video ya kwanza kabisa nakumbuka nilo record, nikaposti ile siku. Nimekuja kuamka yani nimekuta yani siwezi hata kuelezea. Yani watu wengi wameview, wamelike, wamecomment na ni siku ya kwanza na ndio video ikaenda viral.
Okay. Wow, kwa hiyo wewe ni mshuhuda wa kusema kwamba unawashauri na ushauri kwamba tutumie vizuri mitandao ya kijamii.
Ndio.
Tutumie vizuri uweze kukutupa.
Kweli mitandao inasaidia sana, hasa tu ukiwa una kipaji chako unakiamini, mtandao unasaidia sana.
Sawa, safari ya South Africa kuna nyimbo ngapi umezifanya kule?
Nyingi. Nikianza kuachia projekti zangu mtaona.
Okay.
Nimefanya
Kuna any collaborations za nje ya Tanzania?
Nimefanya za huko huko South, lakini pia Kenya, India, Lazima.
India, okay. Lazima.
India nilijua tu.
Kwa wakwe huko
Kwa wakwe.
India.
Kwa hiyo bi mkubwa anajua kwamba ana mkwe Muhindi.
Amna bwana. Yupo anakuja.
Asi kwa mfano tu.
Anajua yeye mwanae anapenda Wahindi.
Ila kama yupo au hayupo hilo halifahamu.
Aya, afahamu.
Okay.
Kuna nyimbo yote ya nikikufuatilia kwenye TikTok yako na nini nyingine, naona ukiposti ukiimba Kihindi na vitu kama hivyo.
Naambia mashabiki zangu wajiandae kwa sababu tuna collab ya India. Kwa wajiandae, tunaipeperusha Tanzania.
Na mara mwisho nimeona umefanya hii event ya Zik Media.
Yeah, he.
Ukaimba Kihindi pale.
Alafu pale kulikuwa kuna Wahindi tu.
Ukatunzwa yani, Wahindi watupu. Hebu tuambie fursa.
Sasa pale, unajua kuna
Imekuwaje wewe umeenda kuperform kwenye ile event? Kuna wasanii kibao, kwa nini?
Ya, kwa sababu wameniamini kwamba naweza kuimba kwa lugha yao. Ehe, na nakumbuka kuna nyimbo ambazo nilitumiwa na wale wenye wahusika wa event.
Okay.
Wakanitumia ni kama leo afu kesho nikaimbe.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika pale nilivyoimba, yani hata wale wahusika walishangaa, umewezaje kukalili hizi nyimbo kwa siku moja na umeimba hamna hata kitu ambacho umekosea. Ya, kuna wengine kabisa walijua ni mimi naongea Kihindi. Wakaanza kuniongelesha Kihindi. Sijui ni mimi. Nikamwambia jamani, mimi sijui Kihindi. Mimi Wakawa wanashangaa, sijui very good.
Mimi nimeimba tu, eh.
You're so talented. Yani sikukosea, yani mimi nikiimba Kihindi sikosei hata herufi moja. Yani ninachokiimba ndo kile.
Mimi naomba kapela ya wimbo wote
Tusikie bwana. Sio kwa unaongea afu mwingine hajafungua Instagram yako.
Tusikie.
Hawajaona ukitunzwa zile pesa, hebu tuone sasa.
Mtazamaji asikie sasa hapa.
Sawa. Ngoja niweke na kibiti.
Yes. Hapo ndo
Tusikie kibiti hapo mwenyewe hapo hapo unakaa nacho.
Ngoja nikiweke.
Mwacha akae nacho mwenyewe.
Anataka vibiti vya Hindi. Kweli kuna mko Muhindi anakuja, tujiandae.
Inshallah.
Kwa hiyo unapenda watoto wa Kihindi?
Hapana, mimi napenda tu Wahindi lakini sio kwamba eti ndo napenda sijui.
Kwamba wengine utawakataa.
So, jamani.
Ngoja iishe hiyo, lazima imalize.
Haina shida. Hiyo lazima usikilize tangazo, hiyo ndio sponsor yenyewe.
Kumbe.
Huyo ndio sponsor mwenyewe.
Nipata hata maji hapa lakini sio shida.
Tuweke sauti Yammi.
Hapo unasikia?
Hapo tunasikia. Tumsikie Yammi na Kihindi. Simu isogeze mbali kidogo.
Hare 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 हम तो दिल से हारे, हारे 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 हम तो दिल से हारे, तेरी Inatosha. Japo sidhani kama nimefanya vizuri sana.
Sawa. Okay, anyway.
Kwa sababu hatuelewi lugha.
Eh, Lakini na imani huu wimbo sio wa matusi.
Sisi tunaona vizuri.
Na hapana.
Na sio wa kusema unipige na kanga na kuni.
Ama sasa tumezungumza tu kwa mfano.
Hapana.
Ya, likuni sawa.
YAMMI anakuchokoza, eh?
Kwa kweli anachokoza.
Kwa hiyo
Huu wimbo una maana gani?
Wimbo yani ni mdada na amemisi mpenzi wake ambaye hayupo. Kwa hiyo akisema ile hare hare hare, yani nimepotea. Hum to dil se hare, nimepotea ndani ya moyo wangu. Hamuoni, anamisi, yupo lonely.
Kihindi unajifunza, huwa unajifunza ama umekuwaje umeweza kuimba Kihindi kwa urahisi?
Tangu niko mdogo.
Okay.
Mimi nataka tuende mapumziko alafu nitakuja kuuliza vizuri kuhusiana Kichembe chembe cha Kihindi na YAMMI.
Kuhusiana na Kihindi.